Lakini sasa tumekasirika juu ya pombe. Pombe kila saa, kila saa pombe. Kuna bradhangu ako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na haoni? Na wengine wamekufa watano. Watano wamekufa saa hii.
And they have been able to manage about 6 of these particular patients who were suffering this. And they have been able to now recover from not seeing anything to now seeing and recognizing their relatives, and they are now quite stable, and we are happy. Only one particular case that was referred to Kerugoya County Referral Hospital because could not be managed within this particular level. And we are sorry to say that we have received reports that that particular patient has passed on on arrival.
Hapa Kiangai Ward kwamba watu kadhaa baada ya kukunywa hiyo mvinyo yenye si haina barua ama yenye si licensed waliweza kuaffectiwa, na ndio maana tuko hapa. Na ningetaka kutangaza niseme kwamba California Bar in Kiangai Ward yenye nasikia ikisemekana walikuwa huko haijakuwa licensed. Tulifanya.
Sio mara yetu ya kwanza kuwa na yeye kwa kumkamata kwa sababu ya pombe haramu. Amekamatwa mara mingi kuanzia wakati niliingia hapa tumemkamata mara mingi. Ameenda kotini na mara mingi kesi zinarudi zinatupwa kutoka kotini.